طال شوقي للنبي محمد فمتى إلى ذاك المقام وصول. هذا النبي الهاشمي المصطفى، هذا النبي الهاشمي المصطفى، هذا النبي الهاشمي المصطفى، هذا الرسول إلى الجنان دليل. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف شهر رمضان فأنزل فيه التوراة والزبور والإنجيل والقرآن، وفرضه على عباده المسلمين في كل عام من الأعوام، ووعدهم على صيامه وقيامه بالثواب الجزيل بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Siku ya leo ni siku kubwa sana, na ndiyo maana nimetoka safari ya Madina kwa Mtume Muhammad. Nimetoka safari Madina, sikurudi Kenya. Ilikuwa ninao uwezo wa kukata tikiti ya kurudi Kenya kwanza, lakini safari nimetoka Madina nimekuja kutua hapa Dar es Salaam kwa sababu ya mkesha huu wa hapa msikiti wa Mtoro.
Sallu ala habibi Muhammad.
Usiku wa leo wanazuoni wameutabiri katika 27, na leo nampongeza sana. Hapa anaitwa Mheshimiwa Abdallah Ulega, lakini mimi nasema ni Mheshimiwa Sheikh Abdallah Ulega, kwa sababu kwa jumla ya mazungumzo yake alozungumza amegusa nukta moja, amemfundisha yule asojua, amemkumbusha aliyesahau, amempa nguvu anayejua. Ametueleza Mheshimiwa Sheikh Abdallah Ulega umuhimu wa usiku kama huu wa cheo, na akatuelezea ya kwamba anayepata bahati ya usiku wa leo amemshinda yule aliyefanya ibada miezi 1000. Na vile vile akatufundisha hapa ya kwamba miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi mitatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, ampokea Mtume Muhammad asema umri wa ummati wangu ma baina 60 wa 70. Maana yake ukivuka miaka 70 basi shukuru Mungu, hiyo ni zawadi Mungu amekupa. Mtume mwenyewe alikufa umri wake ni miaka 63, na ametuambia umri wa ummati wangu ni baina ya 60 na 70. Sasa usiku wa leo ambao tunautafuta Lailatul Qadri, utakapoupata usiku wa leo unaandikiwa ni bora kumshinda mtu khairun min alfi shahrin, sio sawa na aliyefanya ibada miezi 1000. Wewe ni mbora kuliko aliyefanya ibada miezi 1000. Ramadhani inaondoka hapa, sote tunasikitika, tunaumia kwa kuwa Ramadhani inaondoka. La tataallam lirahili Ramadhan,
صلوا على الحبيب محمد.
La tataallam lirahili Ramadhan, usisikitike ati kwamba Ramadhani inaondoka, lianna Ramadhana sayaud. Usiumie kwamba Ramadhani inaondoka unalia, la, lianna Ramadhana sayaud, Ramadhani itarudi. Kila mwaka Ramadhani itakuja, walakin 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 taallam taallam, hal idha aada Ramadhan satakunu ala wajhi al-ardi au satakuna min arrahilin.
على الحبيب محمد.
Usisikitike, usiumie kwamba Ramadhani inaondoka, itakuja kila mwaka, lakini lia, juta, uumize moyo wako na kusikitika, ujiulize, Ramadhani itakapokuja mwakani, satakunu ala wajhi al-ardhi, utakuwepo katika ardhi hii, au satakuna min arrahilin, au utakuwa ni katika wale walioondoka tulofunga nao mwaka jana, hatukufunga nao mwaka huu. Na mimi na wewe leo tuko hapa msikiti wa Mtoro, wallahi nawaambia, chochote tutakachokukifanya hapa, weka nia yako umwelekee Mwenyezi Mungu kana kwamba mwakani hutakuwepo.
على الحبيب محمد.
Weka nia ya kwamba mwakani huenda mimi itakuwa sipo, kwa hivyo iage Ramadhani hii kwa mapema. Usiku kama huu mlilie Mwenyezi Mungu kisawasawa ya kwamba huenda mwakani mimi sitorudi tena, sitofunga.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Ndugu zangu, jambo kubwa katika usiku huu wa cheo Mwenyezi Mungu ameuchagua, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu huchagua kitu akakifanya ni bora kuliko vitu vingine. Mwenyezi Mungu ameyachagua maji ya Zamzam kuwa ni maji bora kuliko maji yote duniani. Akamchagua Sayyidina Jibril alayhi salam kuwa yeye ndiye kiongozi kuliko malaika wote. Mwenyezi Mungu amemchagua Mtume Muhammad kwamba yeye ni mbora kuliko mitume wote. Mwenyezi Mungu akaujalia usiku wa cheo huu ni katika usiku bora kuliko umri wako wote mpaka kufa kwako. Usiku wa cheo wa Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu akauchagua. Ndani ya usiku huu akateremsha kitabu cha Zabur kwa Nabii Daud alayhi salam. Katika usiku huu ndio aloteremsha Taurat akampa Nabii Musa. Katika usiku wa leo, usiku huu ambao sisi tunautafuta, ndani yake ameteremsha Injili kumpa Nabii Isa. Na katika usiku wa cheo aliiteremsha Qur'ani kumpa mtume wetu Muhammad. Katika shughuli hii ya leo na mkesha wa leo, itakuwa hatukutenda haki kama hatukumzungumza Mtume Muhammad, kwa sababu Lailatul Qadri nani aliyekabidhiwa? Nani aliyepatiwa? Aliyekabidhiwa Lailatul Qadri ni Mtume Muhammad. Sasa ili uipate Lailatul Qadri ni lazima uende kwa yule aliyekabidhiwa hiyo Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu katika Qur'an atuthibitishia kwamba nimewaletea zawadi kubwa, nimewatendea wema mkubwa. Ni pale aliposema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu amewatendea wema. Laqad manna Allahu. Unajua katika lugha ya Kiarabu maneno yanakuja kwa sampuli mbalimbali, na katika ilmu ya balagha kuna miko ya lugha ya Kiarabu. Unapotaka kuleta jumla ya maneno kumhadithia mtu, ikiwa yule mtu hana taraddud, sio lazima kutia taukidi. Utamwambia tu inna Zaidan hadhirun, Zaid amehudhuria, hakuna taukidi.
Lakini ikiwa kuna taraddud, kuna shaka, mtu ana wasiwasi, mpaka umtie taukidi, umwambie inna Zaidan hadhirun, hakika Zaid amefanya nini? Amehudhuria. Sasa sisi kwa kuwa tuna wasiwasi, imani zetu hazieleweki, Mwenyezi Mungu akaleta kwa tauqid, laqad manna Allahu, hakika amewatendea wema Mwenyezi Mungu, ala almu'minina. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ala almuslimina? Laqad manna Allahu ala nnasi, ala almu'minina, kwa sababu watu kwa nafasi zao zote na kwa daraja zao zote na kwa sifa zao zote, hakuna anayetaladha na mahaba ya mtume isipokuwa ni mu'min. Ndio akasema laqad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wanaotaladha na mahaba ya mtume ni waumini. Ndio katika hadithi ya mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Kuna mmoja kati ya watu watatu hupata ile halawatul iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayka mimma siwahuma.
صلوا على الحبيب سيدنا Muhammad.
Mtu mwenye imani thabit huyo ana mahaba ya mtume. Anayekuwa na mahaba ya mtume amepata halawatul iman. Anayepata halawatul iman huyo ndiye amejua ubora na umuhimu wa Mtume Muhammad. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Namalizia hapa. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema idh ba'atha fihim rasulan minhum, asema min anfusihim, kutokamana na nafsi zao. Sababu ni ipi? Ni kwa sababu Mtume Muhammad katika ilmu tawasul alijtimai pana tawasul alfard, pana tawasul aljins. Mtume huwezi kumpokea kwa fard wala kwa jins. Mtume ni unampokea nafsi kwa nafsi. Rasulan min anfusihim, lazima umpokee mtume katika nafsi yako. Unapompokea mtume kwenye nafsi yako, Lailatul Qadr zitakupata mpaka kufa kwako utaziona.
صلوا على الحبيب Muhammad.
Aliyekabidhiwa Lailatul Qadri mweke kwenye nafsi yako, kwenye kifua chako miaka yote mpaka umri wako kumalizika, Lailatul Qadri itakupata. Jambo la mwisho ni tunyanyue mikono yetu. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni machache.
Takunyanyua mikono sasa. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله.
Ilaha illa Allah nastaghfirullah
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
ya Allah wa na'udhu Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa.
إنك عفو.
Ya Allah, ya Allah,
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
ya Tawwab tub alaina warhamna وانظر إلينا يا الله.
تب علينا يا تواب، تب علينا وارحمنا وانظر إلينا.
الله الله الله، تب علينا وارحمنا يا تواب تب علينا
تب علينا
واغفر لنا ولوالدينا يا الله.
يا تواب، تب علينا
يا الله يا الله يا الله يا الله، تب علينا لنا.
لنا ولوالدينا.
جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا يا الله.
سيدنا جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا.
Kabla kutia dua kwa haya niliyoyazungumza, nikiwa nimesimama mbele ya mzee wetu, baraka yetu, kaimu mufti yuko hapa, mimi ni mtoto wake, ni mwanafunzi wake. Ikiwa niliyoyasema ni ya usawa na imani ni dua kutoka kwake, na kama nimekosea arju minkumul afwa. Lakini pia kwa wale ambao kwamba ilikuwa hawajajua, huyu aliyoko hapa ni ndugu yangu Sheikh Abdul Latif, yeye ni mkubwa wangu, ni ndugu yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Niko naye hapa, nimefarijika na nimepata nguvu kuzungumza kwa sababu yake yeye. Sote tuinueni mikono. Asa yakun khair, baraka za Madina Mwenyezi Mungu aziteremshe siku ya leo. Hapa kila mmoja ana shida, tunyanyue mikono yetu, tujidhalilishe kwa Mwenyezi Mungu, tumnyenyekee Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Sayyid as-Sadat, ya Sami' al-Aswat, ya Qabil at-Tawbat, ya Qabil at-Tawbat, ya Tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna, ya Tawwab tub alayna wasamihna fima janayna, ya Tawwab tub alayna waghfir lana wa liwalidina. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin, wa awrithna al-jannata ma'al muhaqqiqin, fala taruddana khaibin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma sallimna min al-mikhziyat ودلنا على الخيرات وضاعف لنا الحسنات واغفر لنا السيئات. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجرنا من النار سالمين. اللهم اجرنا من النار سالمين. اللهم اجرنا من النار سالمين. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت وراحة عند الموت. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة.
يا الله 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 آمين يا الله آمين يا الله
يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة. يلا لنا بسعادة والخاتمة وشهادة. يلا بدعوة مجابة والعرش مفتوح بابا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله
انظر إلينا يا الله، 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 إلينا يا الله، انظر إلينا يا الله، انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف.
يا الله.
دعوناك يا الله، نطلبك يا الله، دعوناك يا الله، نطلبك يا الله. اللهم في يومنا هذا، اللهم في مقامنا هذا، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا مسهل سهل، سهل أمورنا بجاه سيدنا محمد، يسر أمورنا بجاه سيدنا محمد، نور قلوبنا بجاه سيدنا محمد، اشفي مرضانا بجاه سيدنا محمد، ارحم موتانا بجاه سيدنا محمد.
صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه،
اللهم كما جمعتنا اليوم في هذا المكان اجمعنا مع نبينا محمد في الجنة، وأسقنا من حوض المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا.
آمين. صلى الله عليه، صلى الله عليه، آمين. هنيئة مريئة.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلوا على.